Hapa ndipo chanzo cha uasi wa shetani. Hapa ndipo uasi wa shetani ulipoonekana kupitia moyo wake. Shetani hakusema kwa maneno, alisema ndani ya moyo wake. Alisema, nitapanda mpaka mbinguni, nitakiinua kiti changu. Shetani hakutamani ndani ya moyo wake kukiinua kiti cha Mungu, bali alitaka akiinue kiti chake. Manake shetani alitamani kupindua mamlaka ya Mungu. Alitamani kupindua mamlaka ya nani? Ya Mungu. Alitamani kumpindua Mungu. Hapa ndipo uasi wa shetani ulipoonekana. Kumbuka somo ni sheria na amri kutoka kuzimu. Amri zinazotoka kuzimu na sheria zinazotoka kuzimu. Nawe ulisema moyoni mwako, nitapanda mpaka mbinguni, nitakiinua kiti changu juu kuliko nyota. Kumbe moyo wako Mungu hahukumu tu maneno yako, anaweza kukusikia hata unaposema ndani ya moyo wako. Mungu alianza kuona ubaya wa shetani ndani ya moyo wake. Hebu imagine, ni maneno mangapi unayowasema watu ndani ya moyo wako? Ni manunguniko mangapi unayoongea ndani ya moyo wako? Ni mawazo mangapi mabaya unayomwazia jirani yako ndani ya moyo wako? Kama Mungu aliuona ubaya wa shetani ndani ya moyo wake kabla hajaufanya, akamshusha. Hata wewe unaweza ukaonekana kanisani ni mtu mzuri, lakini Mungu akaupima moyo wako. Akaupima moyo wako, ukajikuta baada ya kufa huko kuzimu, ukaanza kushangaa, mbona nilikuwa natoa sadaka vizuri, nilikuwa naishi na watu vizuri, ila sababu ikawa ni moyo wako. Ulikuwa una mawazo mabaya juu ya mchungaji, ulikuwa na mawazo mabaya juu ya washirika wengine, juu ya mafanikio ya wengine. Kwa hiyo moyo wako, mawazo ya ndani yako yanaweza yakawa sababu ya wewe kwenda kuzimu, yanaweza yakawa sababu ya wewe kuchomwa kwenye moto wa milele.